Hii ni barua kutoka kwa Muhammad Mtume kwenda kwa Najashi, yani mtawala Al-Asham, ambao ndo jina lake Al-Asham, adhimil Habasha, mkuu wa Habash. Salamun ala man ittaba al-huda, amani kwa mwenye kufuata uongofu. Wa amana billahi wa rasulihi, akamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lam yattakhidh sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hana mtoto wala hana sahiba. Alihi wa sahbihi wa man walah wa ala man tabi'ahu wa tarassama khutah وجعل العقيدة الإسلامية أساسا لفكرته والأحكام الشرعية مقياسا لأعماله ومصدرا لأحكامه. أما بعد, tukiendelea na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tulizungumza kuhusu muahadatu Hudaibia au sulhu Hudaibia, ama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka sulhu na Makuraish wasimamishe vita miaka 10, na ambaye kwamba atataka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Makuraish, basi Makuraish wasimrudishe, wabaki naye, na ambaye kwamba atataka kurudi kwa Makuraish kutoka kwa Waislamu, Waislamu wamruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam amruhusu arudi kule kwa Makuraish. Kwa tukaeleza ya kwamba Waislamu walisikitishwa sana na sulhu kama hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ajua hii mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ajua kuna kheri ambayo kwamba itapatikana baada ya sulhu kama hii. Na alipowasomea Surat al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina, Saidna Umar radhiallahu anhu akawa ni mwenye kuuliza kwamba ni fathi hii, yani mji wa Makka tutafungua, Waislamu warudi bila ya kufanya umra, na amewekewa vikwazo na Makuraish vizito, lakini nyuma ya pazia hii kulikuwa kuna faraj na makhraj na nusra kubwa. Ndio mmoja asema mambo yanapokuendea kombo na mambo yanapokuwa mazito kwako, basi usiwe ni mwenye kubabaika. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yakutayarishie mazingira ya kukupatia mazuri zaidi kuliko yale ambayo kwamba unayo sasa. Kwa hiyo sulhu ikapita na baada ya kupitishwa sulhu na Waislamu wakajitoa katika umra, wakaja wanawake waumini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale aulia wao, wasimamizi wao ambao kwamba ni kufar, wakataka Mtume sallallahu alaihi wasallam awarudishe hawa wanawake, kwa sababu wamefanya mkataba, yoyote ambaye kwamba atakuwa usilimu arudishwe, ambaye atataka kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam arudishwe kule kwa Makuraish. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa kuhusu hawa wanawake na akawaambia kwamba ahadi tuliyoweka ni baina ya wanaume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura katika Surati Mumtahina aya 10, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin, watakapokujieni wanawake waumini, enyi mlioamini, watakapowajieni wanawake waumini muhajiratin, waliohama kutoka Makka, famtahinuhunna, Wapeni mtihani na waulize kwa waape ya kwamba wao wanawake hawakutoka kule Makka kwa sababu ya kuwachukia waume zao wala kwa sababu ya kuwataka wanaume waumini katika mji wa Madina, bali wametoka kwa ajili ya kutaka Uislamu tu peke yake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu ajue imani zao. Fa in alimtumuhunna, ikiwa mtajua ikafikia dhanna kwa wao kusema kwa kiapo chao ya kwamba wao hawakutoka ila kwa ajili ya Uislamu, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, msiwarudishe kwa kufar. La hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna. La hunna hillu la, hawa wanawake si halali kwa hao kufar na wala wao si halali kwa hawa wanawake. Waatuhum ma anfaqu, walichotoa katika mahari wapeni. Wala junaha alaikum an tankihuhunna idha ataitumuhunna ujurahunna. Kisha baada ya kwamba washaachishwa wale wanaume ambao kwamba ni makufar, basi hakuna makosa kwenu mkiwaoa ikiwa mtawapa mahari yao. Wala tumsiku biisamil kawafir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha wanawake waumini wasikae katika ndoa na kufar, wala wanawake ambao kwamba ni mushrikati washirikina wasikae katika ndoa za wanaume ambao kwamba ni waumini. Kwa hiyo ambaye kwamba atakubali masharti haya ambayo yamekuja katika sura Mumtahina aya 12, Mwenyezi Mungu asema, ya ayuha nabii idha jaaka almu'minat, wakikujia waumini wanawake, yubayi'naka, watakapokupa kiapo cha utiifu, ala alla yushrikna billahi shay'a, wasimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala yasriqna, wala wasiibe, wala yaznina, wala wasizini, wala yaktulna auladahunna, wala wasiwaue watoto wao kama walivyokuwa wakifanya katika zama za ujahilia, wa'dul banat, wakiwazika watoto wakiwa hai. Wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna, wala wasiwe ni wenye kuleta buhtani, ule urongo mkubwa, na kumsingizia mtu kwamba huyu ni mtoto wake na si mtoto wake, ambao watakuwa ni wenye kuzua uzushi huu wakamnasibisha mtoto na baba ambaye si babake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuonyesha ile sifa ya hakika ya mwanamke anapojifungua, yani anamzaa mtoto baina ya miguu yake na mikono yake. Kwa hiyo yaftarina baina aidihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin, wala wanawake hao wasikuasi katika ma'ruf, katika mambo mema yale ambayo yameafikiana na taa, kama vile kuacha kuomboleza wanapofiwa, wasirarue nguo, wasikate nyele kwa sababu amefiwa akapunguza nyele, au kurarua mifuko shaqil jaib, au kujirarua katika uso kwa sababu amefiwa. Akishakuwa Muislamu, utaratibu ni huu, fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafur rahim. Wakishakubali haya, basi hawa kubali bai'a yao na uwaombee msamaha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwenye huruma. Hii ikawa ni masharti ya bai'a ambaye atakubali katika wanawake ambao wamefanya hijra kutoka Makka, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali bai'a yao. Kwa hiyo tukio lililofuata baada ya Hudaybiyah ni wanawake ambao kwamba walikuja Madina wakiwa ni waumini, mushrikina wakataka warudi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha kwamba wasirudishwe, na hao hawakuingia katika bai'a hii. Kwa hivyo ni wanaume tu.
Kisha Khuzaa ambao kwamba ni katika makabila ya Kiarabu wakakubali kuingia katika muungano na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakaingia katika mkataba huu ambao ulifungwa ya kwamba kuna watu watakuwa katika washirika wa Mtume na kuna watu watakuwa washirika wa Makureishi. Kwa hiyo Khuzaa wakaingia katika ushirika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao walikuwa ni washirika wa Bani Hashim katika zama za ujahilia. Kisha Banu Bakri wakaingia katika muungano wa Makureish, katika ahadi ya Makureish. Na hawa Bani Bakri na hawa Khuzaa ndiyo sababu ya fathi Makka kama tutakavyokuja kueleza mbele, kwa sababu katika hawa Khuzaa wako na Mtume na hawa Bani Bakri wako na Makureish. Kisha kutakuja kutokea vita baina ya Khuzaa na Bani Bakri, ambapo ikawa ni sababu ya fathi Makka. Hatukiendelea kuna Waislamu ambao kwamba walirudishwa kama kina Abi Jandal alirudishwa, na yeye ni Muislamu na alikimbia akaja katika mji wa Madina. Katika Waislamu waliokuwa wakiadhibiwa kule mji wa Makka, bwana mmoja anaitwa Abu Basir akaponyoka akaja Madina. Makureshi wakatuma watu wawili waje kwa Mtume ili arudishwe huyo Abu Basir kama ilivyo mkataba. Abu Basir alipokuwa analetwa huku, walipokuwa hawa watu wawili wamemfuata Abu Basir, Abu Basir akamuua mmoja katika hawa watu wawili, na huyu mwingine akakimbia akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkemea Abu Basir kwa kile kitendo alichokifanya, kisha akataka arudishwe kwa mujibu wa ule mkataba. Abu Basir alipopata pwenyenye akawa ni mwenye kukimbia, akaenda sehemu ya baharini ambayo iko baina ya Makka na Madina, na kina Abu Jandal wakatoka wakaenda wakakutana naye. Ikawa ni kikundi cha watu ambacho kwamba kiko kinavizia misafara ya Makureishi. Makureishi wakapata tabu sana, kwa sababu ni watu ambao kwamba hawana mahala maalum wanapokaa, na wakawa wanavizia misafara Makureishi. Makureishi wakaomba ombi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba Abu Basir na wenzake, sisi tuko radhi waje kwako huko Madina, kwa sababu huko hawako Makka na huku katikati wanatatiza misafara yetu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakubalia Abu Basir na kundi lake, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Hii sulhu Hudaibia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya ilikuwa na athari kubwa sana katika kupeleka dawa ya Kiislamu, kwa sababu Waislamu wamepata fursa ya kukutana na ammat al-Arab, jumla ya Waarabu, wakaweza kuwalingania katika Uislamu, wakaingia katika Uislamu watu wengi. Idadi yao ndani ya miaka miwili ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na miaka 19 iliyopita ya dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Waislamu kufanya umra alqadha, na watu wakaona ile dawa na Waislamu namna walivyo, kwa sababu katika mkataba ni kwamba mwaka huu Waislamu wasifanye umra, waje mwakani, na mwaka unaofuata Makureshi wawaache Waislamu wafanye ibada zao wamalize kwa taratibu. Waislamu wakafanya, wakapata nafasi ya kuingiliana na watu, tafaul ma'al umma, watu wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idadi kubwa sana. Katika natija ya sulhu Hudaybia akasilimu Amr bin al-As ambaye alikuwa ni dahia.
Katika watu hodari wanaojua kuzungumza katika Makureish, mmojawapo ni Amr bin al-As. Katika mashujaa wa kivita Khalid bin al-Walid na Uthman bin Talha, wote wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, wakapiga shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na wakawa wako tayari kutoa kila walichonacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna makkata kad alqat ilaina afladha kabidiha, Makka imetupa, yani imetoa afladha kabidiha. Hii ni lugha ya majazi, yani ile sehemu nzuri ya maini ndio sehemu nzuri katika mfugo wa mtu anapokula. Sasa ya kwamba wale watu wenye thamani, watu ambao kwamba ni aqwa rijalati Quraish, Quraish wamewaacha wakatoka wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahamu, Amr bin al-As ndiye ambaye Makuraishi walimtumia aende kule Habash ili Waislamu ambao kwamba wamehama wakaenda Habash warudishwe katika mji wa Makka. Na Khalid bin Walid ndiye aliwazunguka Waislamu katika vita vya Uhud. Waislamu wakawa wamekaribia kushindwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunjwa meno na kujeruhiwa mpaka Makuraishi wakasema Mtume ameshakufa. Kwa hiyo kina Khalid ibn al-Walid na Amr ibn al-As na wengine katika vigogo wa Quraysh wakaingia katika Uislamu baada ya sulhi Hudaybiyah. Mtume sallam sasa baada ya sulhu hii akapata nafasi ya kuandikia barua wafalme na maamiri. Ndo yatakana sisi tunaposoma hii tarehe hatusomi kama historia ya kujifurahisha, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Hivi visa ambavyo Mwenyezi Mungu anatusimulia katika Qur'an, Mwenyezi Mungu asema ni kuthubutisha moyo wako katika dini. Na tunapozungumza historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatusomi kama ni historia iliyopita tunajifurahisha, bali kwetu ni qudwa na kwetu ni uswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam twafaa kumwiga. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa mtu wa kawaida namna wanavyodhani watu wengine, hakuwa ni kiongozi wa kiroho anayezungumzia watu mambo ya Mungu, mahusiano yao na Mwenyezi Mungu na mambo ya akhlaqi peke yake, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi wa hakika, bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanasiasa mkuu, na kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi wa katika nyanja zote, ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandikia barua wafalme. Angekuwa yaandikia viongozi wa kidini wa kiroho, ndio tungejua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kiroho, lakini awaandikie wafalme. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Hudaybiyah na kufanya sulhu na Makureish, akajua Makureish sasa mimi nina salama nao, akaanza kuandikia barua wafalme, anawalingania katika Uislamu na anawakumbusha ya kwamba nyinyi mna majukumu, nyinyi wafalme na watawala mna majukumu juu ya hawa watu ambao nyinyi mawatawala. Kwa ufupi tutaeleza kile ambacho tutawafikiwa, na kama Mwenyezi Mungu akituwafikia wiki ijayo tutaendeleza. Barua ya kwanza alimwandikia An-Najashi. Najashi si mfalme, jina lake si Najashi. Najashi si jina la mtu maalum, ni cheo cha mtawala wa Habash, ndo anaitwa Najashi. Huyu ambaye Mtume alimwandikia barua anaitwa Ashama ibn al-Abjar Malik al-Habasha, mfalme wa Habasha. Kwa hiyo Najashi walikuwa wengi, kama vile ukisema Kaisar ama Firaun na mfano wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaandikia barua, bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu min Muhammadin nabiyyi Ila Najashi al-Ashami adhim al-Habasha. Baada ya bismillah, hii ni barua kutoka kwa Muhammad mtume kwenda kwa Najashi, yani mtawala Al-Asham, ambao ndo jina lake Al-Asham, adhimil Habasha, mkuu wa Habash, ambao ni Ethiopia. Habash makao makuu. Katika tarehe wasema ilikuwa imeshika sehemu kubwa ile. Salamun ala man ittaba alhuda, amani kwa mwenye kufuata uongofu. Wa amana billahi wa rasulihi, akamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lam yattakhidh sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hana mtoto wala hana sahiba. Na anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Ad'uka bidiayati lislam fa inni ana rasuluhu fa aslim taslam. Asema na kulingania kwa ulinganizi wa Uislamu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, silimu utasalimika, silimu utasalimika na moto wa Jahannam, silimu utasalimika, ufalme wako usiondoke na wala damu yako isimwagike. Kisha ikataja aya ya ahlal kitab, taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, njooni katika neno la haki na la uadilifu ambao kila mmoja ajilazimu kwamba tusimwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala nushrika bihi shay'a, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba, wala baadhi yetu wasifanye baadhi yengine washirika, yani matawaghuti ama ni miungu na mfano wake, min duni llah, pasina Mwenyezi Mungu. Fa in tawallau, wakikataa wakipatia mgongo, faqulu, semeni waumini, faqul ishhadu, shuhudieni nyinyi mnaokataa, bi anna muslimuna, kwamba sisi ni Waislamu. Kwa hiyo baada ya kusoma aya hii akaambia, fa in abaita, ukikataa, fa inna alaika ithma nasara min qaumik, wewe utapata dhambi la wa manasara katika watu wako. Sasa wewe ni qaid wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambebesha masulia ya wale watu wake ambao wako chini yake. Akamtuma Amr bin Umayya al-Damri. Najashi ama Ashama bin al-Abjar alipochukua ile barua akaeka katika macho yake, kisha akashuka kutoka juu ya arshi yake, yani kile kitanda alikuwa amekaa, akasilimu kupitia mikono ya Jaafar bin Abi Talib. Akamwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam barua kwamba amesilimu na amempa bai'a Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawatuma wale ambao kwamba walikuwa ni muhajirina waliokwenda kule Habash katika jahazi mbili pamoja na Amr bin Umayya al-Damri. Huyu Najashi huyu aliyosilimu alikufa katika mwezi wa Rajab mwaka wa 9. Mtume sallam akatangaza kifo chake baada ya kufa, akamswalia swala ya ghaib. Kisha akaja Najashi mwingine baada yake, na Mtume sallam alimwandikia barua, la yudra aslama hadha thani au lam yuslim, haijulikani huyu wa pili alisilimu ama hakusilimu. Kwa hivyo watawala waliokuwa wakitawala Habash walikuwa wakiitwa Najashi, na huyu ni Ashama ibn al-Abjar ndio aliyesilimu. Kisha barua nyingine akamwandikia Muqawqis Malik al-Iskandariya. Huyu Muqawqis aliyewekwa pale na kuteuliwa na Imbrator Rum, alikuwa ni mtawala mkuu empire wa Rumi Herakli, na amemweka pale aongoze mambo ya siasa na dini katika mji wa Misri mwaka wa 631. Mtume sallam akamwandikia barua, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad abdillah wa rasuli, kutoka kwa Muhammad mja wa Mwenyezi Mungu na mtu, ila Muqawqis adhim alqibti, Muqawqis mkuu wa Maqibti katika Misri. Salamun ala man ittaba alhuda, amani kwa mwenye kufata uongofu.
Fa inni ad'uka bidiayati lislami aslim taslam, kama vile alivyomwambia wa mwanzo, aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn, silimu Mwenyezi Mungu atakupa malipo ya mara mbili. Fa in tawallaita fa inna alayka ithma ahli alqibti, ukipatia mgongo ujumbe huu basi una dhambi ya watu wa Qibti. Huyu Mtume aliandika barua pamoja na Hatib bin Abi Balta'a, na Hatib bin Abi Balta'a alienda akamfikishia barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muqawqis akamkirimu na akaweka ile barua katika huqi min aj, yani sanduku dogo la fakhri ambalo limetengezwa kutokamana na pembe za ndovu. Kisha akapiga muhuri akahifadhi ile barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwandikia Mtume sallallahu alaihi wasallam barua ya kwamba anakubali ni mtume, na alikuwa anadhani mtume atatoka sehemu za Shamu huko Syria na kwengine, lakini hakupiga shahada. Akampatia zawadi mtume vijakazi wawili, Maria na Sirin, na hawa walikuwa na nafasi ya juu yani katika Makibti, na akamletea mavazi kiswa, na akamletea mnyama nyumbu ambao alikuwa anaitwa Duldul. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Maria na yule nyumbu, kisha Sirin akampatia Hassan bin Thabit. Barua yake nyingine kwa Kisra Abriwiz. Kisra ni kila mtawala ambaye alikuwa na watawala wa Fursi alikuwa anaitwa Kisra, na huyu alikuwa anaitwa Abriwiz. Mtume alimwandikia barua, bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Kisra adhimi Faris, Kisra mkuu wa Mafursi. Salamun ala man ittaba alhuda wa amana billahi wa rasuli, amani mwenye kufuata uongofu na akamwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ad'uka bidiayati lislam, na kulingania kwa ulinganizi wa Kiislamu. Fa inni ana rasulullahi ila nnasi kafa, hakika yangu mimi ni mtume Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin. Yani aya hii yatuambia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anachotufundisha si mashairi, na hastahiki mtume kuwa ni mwenye kutoa mashairi. Anaoyasoma katika Qur'ani ni utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakumbuka wenye akili, na ni Qur'ani ambayo kwamba inaonyesha haki na batil, hukumu zake ziko wazi, mawaidha yake yako wazi, ili imuonye yule ambaye kwamba moyo wake uko hai. Liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, na ya kwamba hii Qur'ani ni ya haki na kwamba hoja imesimama kwa makafiri ya kwamba mshafikishiwa. Kwa hiyo Mtume akamsomea na aya hii, kisha akamwambia fa aslim taslam, silimu utasalimika, utasalimika na moto wa Jahannam na utasalimika ufalme wako na damu yako simagike. Fa in abaita fa inna ithma almajusi alaika, ukikataa dhambi ya majusi wote wale waliokuwa Wafursi wakiabudu moto ni juu yako wewe. Kisha Mtume akaandika barua akampatia Abdullah bin Hudhafa As-Sahmi, na akampa ampelekee mkuu wa Bahrain ili ampelekee Kisra huyu adhim Bahrain. Aliposomewa barua akairarua, kisha akasema abdun haqirun min raiyati yaktubu ismahu qabli, yani kijana mja duni katika raia wangu anaandika jina lake kabla yangu. Ilipofikia habari hii Mtume sallam, Mtume sallam akamwapiza akasema, mazzaqa Allahu mulka, Mwenyezi Mungu aurarue ufalme wake. Na ikatokea kama alivyosema.
Jeshi la Fursi likashindwa na Warumi, kisha mtoto wake Shiraweh akampendua na akamuua babake, akachukua ufalme wake. Kisha ikaendelea utawala wa Fursi ukipasuka pasuka na ufisadi ukitawala mpaka jeshi la Kiislamu katika zama za Umar bin al-Khattab likaweza kuchukua sehemu ile ya Fursi. Hii ni barua ambayo wameandikiwa Abriwez ambayo ni Kisra Adhimi Faris. Mwenyezi Mungu akijalia, tutakuja kueleza wiki ijayo barua aliyoandikiwa Kaisar Maliki Rum, na kuna historia ndefu katika tukio kama hili na kuhojiwa Abu Sufyan na yanayofanana haya. Ala kulli hal, sira hii yatuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni qaid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kuna maono ya mbali akifikiria kuweza kueneza. Mtume alitumwa ni rahmatan lil alamin, sio kwa Makureish wala kwa Jazirat al-Arab peke yake, bali ni rahmatan lil alamina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alayhi walhamdulillahi rabbil alamin.